Mimi tayari nishamalizana naye, kwa hilo alisikutia wasiwasi yoyote. Nishafanya maamuzi yangu tayari, nadhani mwenyewe unasikia.
Kwa hiyo utaendelea naye.
Hapana, mimi nikiondoka hapa kila mtu anajua anapoenda yeye.
Brother, siko kwa jibu ndoa yenu, tafadhali nakuomba. Mimi nimekiri kabisa nimekosa. Mimi nakuwa na mke wangu sawa, mke wetu. Naamini hata mimi nitamweleza huyo.
Wewe una watoto naye wawili, sijui unajua umezaa nao watoto wawili. Kwa hiyo tambua jinsi ya kumweka wapi na kulea watoto wako inakuwaje. Mimi nadhani nimemaliza tena. Ndio maana sijachangia kitu chochote hapa tu. Nimekaa mpaka sasa hivi kwa sababu ya heshima yako. Lakini ningekuwa nishaondoka.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa. Bana, sasa mimi hapa nina ombi. Nina ombi. Wewe asikukute kwanza. Kwa hiyo nakuomba uingie chumba kile pale.
Basi hamna shida.
Mimi nitakushtua. Kikubwa, be comfortable brother. Wewe ni mwanaume.
Poa.
Wewe ni mwanaume. Kwa hiyo ingia chumba kile pale, akifika mimi muda ambao nitahisi unafaa kukushtua nitakushtua. Au kama building zikiwa nyingi ukisikia purukushani wewe tokea tu. Ili ingawa nitajitahidi kwa hali na mali. Brother, kuwa na amani au si? Wewe ni mwanaume. Dada na wewe kuwa na amani. Wewe dada, wewe ni mwanamke. Kwa hivyo unatakiwa ushirikiane na mwanamke mwenzako kwenye hili. Sijui umenielewa? Hata kama utaona mimi mbaya, hata kama utaniona mimi mshambenga, sawa. Mwanamke mwenzako anateseka. Ona kwanza, sura yake anakosa nuru. Ila wewe mwenzangu umeng'aa. Hebu muonee huruma mwenzako basi. Shirikiana naye kwenye hili kuhakikisha kwamba ukweli wote uwe wazi. Mlango unagongwa, mlango kamfungulie sasa, kamfungulie.
Mimi tena?
Nenda kamfungulie ndiye. Sasa wewe ndo anakujua jamani. Ingia. Ah, ngoja ngoja hapa tu. Ingia. Karibu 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 brother. Karibu karibu kaya. Hamna amani tu usalama. Karibu ni usalama tu, karibu kaya. Karibu kaya, karibu. Mbona unamshangaa sana?
Unajua nashindwa kuelewa kitu gani kinachoendelea hapa. McKendrick, nini unafanya sasa?
Ngojea. Sio Mama Robert wala sio Mama Kendrick. Ni mimi hapa ndo nimekuwa nimemuomba kuite hapa. Kwa hiyo nisikilize mimi hapa mwanaume mwenzako. This is man to man talk. Mimi na wewe waache pembeni kama hawapo. Mbona nifahamu labda umeshawahi kuniona popote?
Brother, samani, sijaja sababu kumfahamu mtu nimekuona wapi wapi. Mimi siko huko. Niko hapa nimeitwa nikusikize. McKendrick.
Unajua kwamba hiki kitu, ngoja kwanza brother.
McKendrick.
Tuliza temper. Unajua kitu ni recorded. Tuna rekodi pale. Unaona kamera, kuna kamera.
Naelewa vitu gani unanifanyia mimi sielewi.
Ni amani. Yaani kuonesha kwamba tuna rekodi maana yake ni amani na kuna jambo zuri.
Ni amani, maana ni amani. Ah, McKendrick. McKendrick, hii ndo surprise ambayo.
Wewe mbona kila kitu Mama Kendrick, Mama Kendrick wakati wewe mke wako ni huyu Mama Robert? Kwa nini wewe kila kitu Mama Kendrick brother?
Bro, nisikize, tuheshimiane. Sikuitwa na huyu, nimeitwa na huyu.
Sawa brother. Sikiza brother, nikwambie kitu kimoja. Wewe ni mwanaume mwenzangu. Na inawezekana mimi hata kiumri ukawa unanizidi mbali sana kwa sababu mimi ni mdogo mno. Ila nikushauri tu kitu kimoja brother. Kilichopo mfukoni siku zote ndo chako. Ulichoahidiwa ambacho kipo mbali kwa mtu mwingine sio chako, hata kama kina thamani kuzidi kile ulichonacho mfukoni. Kama mfukoni una shilingi 100 na kuna mtu mwingine amekuahidi milioni 100 anayo huko mbali, hiyo ya 100 ya mfukoni ndo yako. Ile ambayo hata kama ina thamani zaidi sio yako. Sijui umenielewa hapo brother? Huyu ndo wako. Hata kama unaona thamani yake ndo ndogo, ndio wako, ndo ulimchagua. Huyu si ulizaa naye? Mbona hukumuoa yeye? Mbona ulimtelekeza kwa story ambazo unapata? Inawezekana kwa unijui, sikujui, sifanyi kwa nia mbaya. Wala sio kwamba labda nimelipwa niko hapa labda na no. Kwa ajili ya kuisaidia jamii. Watu wengi wanapitia vitu hivi, wake kwa waume wanatesana kwenye mahusiano. Sijui umenielewa brother? Swali langu tu la kwanza, wala usipanic wala usinione mtu mbaya. Unamfahamu
Kuna kauli moja muongea sana. Anyway, mimi wote tunawafahamu.
huyu hapa? Unamfahamu? Sijauliza wote, nimeuliza huyu unamfahamu ni nani?
Namfahamu ya. Ni watoto wangu, ni mke wangu pia.
Sawa, huyu unamfahamu
Ya, namfahamu pia.
ni nani?
Huyu ni mama ambaye nilizaa naye mimi. Yeye ni mke wangu wa ndoa ni huyu.
Una mahusiano naye ya kimapenzi?
Maswali ambayo unauliza ambayo yameshapita. Nilikuwa na mahusiano naye, ndio maana nakwambia nimeshazaa naye mtoto. Huyu ni mke wangu ambaye nimefunga naye mimi ndoa.
Sawa. Samahani, mimi inawezekana vitu ambavyo wewe umetafuta kwa nguvu zako havinihusu hata kidogo, havinihusu. Kuna duka la vyakula, kuna kiwanja na kuna nyumba ambayo mnaishi nyinyi wenyewe, ipo Tegeta Wazo. Hivi vitu vina jina la Beatrice. Kwa nini viwe na jina la Beatrice na sio la dada Lydia hapa au mwanawe au mwaneno Robert? Kwa nini Beatrice?
Brother, samahani. Sijajua ni kwa nini haya mambo yanatokea. Sawa eh? Mimi ndio mwanaume, si ndio? Eh? Kuna kauli nasema hata methali inasema mwanamke mjinga huvunja ndoa kwa mikono yake mwenyewe.
Ikiwa na maana gani?
Sawa sawa. Mwanamke asipokuwa anafikiria kindani kiutashi zaidi, basi inakuwa ni mpumbavu. Na mwanaume siku zote mwenye akili timamu, ukamjua mwanaume timamu, mwangalie mwanamke ambaye unaishi naye. Kama mwanamke yuko ovyo ovyo, basi mwanamke naye ni mpumbavu. Sasa mimi sio mpumbavu.
Ngoja kwanza. Dada, acha kulia. Usilie. Kwa nini ulie? Ukilia maana yake unampa ushindi na kitu ambacho sio ushindi haupo upande wake. Sikiliza brother, sio tu mwanamke ambaye sijui mjinga atavunja ndoa yake kwa mikono yake mwenyewe. Hata mwanaume mjinga atavunja ndoa yake kwa mikono yake yeye mwenyewe. Sijui umenielewa brother?
Sasa hiyo unakanusha maandiko jinsi yanavyosema. Haikuandikwa hiyo.
Hata mwanaume mjinga atavunja ndoa yake kwa mikono yake yeye mwenyewe. Sikiliza brother, this is maabara ya mahusiano. Usizani kwamba labda maneno unaongea yatanitisha kwa namna moja ama nyingine. Mimi niko hapa kwa ajili ya kusaidia watu na nime sacrifice myself kwa ajili ya watu. Hebu muangalie kwanza hali ya huyu dada. Sijui umenipata? Huyu dada amekuwa ananitafuta sasa hivi ni mwezi. Anahangaika huko masokoni wapi huko kutafuta aje kukuongezea wewe uongezee katika biashara zako, afu biashara zina jina la mwanamke mwingine. Brother, ungekuwa wewe mfano ungeridhika. Huyu awe na mwanaume mwingine, mali ulizotafuta na wewe na nguvu kwa jasho lako, afu ziwe na nani? Kwa kweli brother kabisa unakosa roho ya huruma hata kidogo. Kweli brother. Kweli kabisa brother, kweli.
Samahani sana. Nimekusikia, nimekuelewa vizuri sana. Kama huku kwa sababu ya kuwasaidia wao ambao wanapata matatizo, si ndio? Kumbuka hata Mfalme Suleiman aliambiwaje? Kuna aliambiwa achague vitu vingi kwa apewe mali au busara, alichagua ni busara. Wewe busara huna mdogo wangu. Hiki kipara hiki akijaje hivi unavyofikiria wewe.
Wapi ni sawa.
Busara ndani yake na hekima ipo ndani yake.
Wapi ambapo nimeonesha sina busara?
Na nisingekuwa na hekima wala busara singefika hapa. Nimetumia hekima na busara kumsikiza huyu mama watoto wangu, nimekuja hapa kumbe anasema vitu gani ananifanyia mimi sasa hivi.
Mama watoto wako.
Yeye ndio huyu ni mke wangu wa ndoa. Sasa mke wangu wa ndoa kama wewe,
Ngoja kwanza. Watoto wangapi?
huyu nimezaa naye mtoto mmoja tu.
Sasa inakuwaje mama watoto na sio mama mtoto?
Mama mtoto wangu hapa nimegafidika tu kwa sababu wako wawili hawa.
Sasa huo ndio ukosefu wa busara. Na busara siku unavyosema
Unanitukana, unanitukana, unanitukana.
Basi sikia brother, tusiende mbali. Mimi wala sina lengo la kukutukana. Na kwa nini kutukana mtu sikujui nijui? Eh? Unasema mama watoto wako umezaa naye mtoto mmoja. Inakuwaje mama watoto na sio mama mtoto? Mimi nilikupa mwanzoni mfano. Ulicho nacho mfukoni hata kama thamani yake ni ndogo, iko ndo chako. Kilichokuwa mbali hata kama thamani yake ni kubwa, kile sio chako. Sijui umenielewa brother? Labda nikupe tu issue nikwambie. Hapa kila kitu kipo wazi. Kipo wazi na hawa hata jiulize hawa wamekujaje hapo, wameongea. Huyu leo ameamka na wewe, tunajua ameamka na wewe Magomeni, sijui wapi huko, wewe mwenyewe. Umeamka huko hujalala kwako wala hujana hajalala kwake, na ameongea ukweli wote, ameweka wazi. Kitu kingine tunajua kabisa wazi kwamba hata yule mtoto mdogo wa huyu ambaye mnasema ni wa mume wake ni wa kwako, tunajua. Sijui umenielewa brother. Mimi vyovyote utakavyonichukulia, chochote utakachofanya sawa. I'm here for the people. Watu wanasafa. Kama mtu unajua umuhitaji, process ya kumtongoza, kumtolea posa mpaka kuja kumuoa. Siku zote hizo ulikuwa hujui kabisa huyo mtu akufai na umtaki. Umemuoa mtu umeweka ndani ndo ateseke kwa ajili yako, ashindwe kula maisha kwa ajili yako. Kwa nini usingemwacha aje kuolewa na mtu anayempenda? Umemuoa unamweka ndani, mdada wa watu anateseka, kumbe kuna kitu kingine anachokipenda. Kwa nini? Kwa nini? Oa blaza.
Nini?
Baba na ngojea, ngojea. Baba Robert. Ni anaitwa baba nani yule?
Kendrick, Babalali.
Baba Lali. Baba Lali. Ina maana anisikia. Baba Lali, ngojea brother, ngoja, ni amani. Ndio maana nilikwambia kila kitu kipo wazi na Baba Lali yuko hapa pia. Njoo brother, nakuomba samahani. Njoo brother, sogea hapa. Ni amani, naomba usogee hapa, akae hapo. Sogea hapo. Tunakaa watatu hapa.
Siwezi kusogea yeye aje kaa.
Eh?
Siwezi kusogea. Siwezi kama yeye aje kukaa hapa, siwezi kusogea ni siwezi kusogea mimi.
Njoo kae hapa brother, hamna shida.
Siwezi kusogea, siwezi kusogea.
Hamna shida, njoo sasa, njoo kae hapa.
Yaliyoongelewa brother ni kweli?
Mke wangu, nikwambie haya maswala haya, kuna wazazi, kuna ndugu, kuna jamaa, kuna marafiki. Huku unafanya nini?
Na sasa hii moja kwa moja wanajamii wote wataenda kuona ubaya uliomfanyia huyu dada. Haki ya Mungu.
Muulize kwanza alishawahi kunisikiliza? Alishawahi kunisikiliza? Ulishawahi kunisikiliza mimi tukae tuongee? Ulishawahi?
Alafu kingine, kwa nini huyu dada akiuliza kuhusu haki zake za msingi unampiga? Kwa nini?
Muulize hajanipa hela ya kula leo ana siku ngapi? Hajanipa hela ya kula ana siku ngapi?
Na unajua ni mgonjwa, ameumwa, sijui amesaidiwa na jirani kupelekwa hospitali, unampiga, unamwambia sijui anamtaka huyo jirani na nini. Vitu gani hivyo brother? Mbona vitu vya kizamani vya kikoloni hivyo? Sasa hivi tuko digitali, unatakiwa unaishi digital. Process ya mtu kumtongoza, kumtolea posa, kumtambulisha kwenu, sijui kumtolea baadi, kumuoa, ulikuwa hujui siku zote kama huyo sio mtu wa type yako?
Nisikize kwambie kitu brother. Mambo ya ndoa, mambo ya mahusiano ni mambo yako nyeti sana. Sidhani kama unaelewa zaidi kinyeti.
Mimi sielewi, mimi hata sielewi chochote, sijawahi kuoa, sijafikia age ya kuoa, sina mtoto, sina familia, ila kikubwa ni hekima tu ya kawaida ya kujua kwamba ukishamchagua mtu kuwa mtu wa maisha yako, kwa nini umtese? Kwa nini umuumize? Na hapa ndio maana nikaita maabara ya mahusiano. Nime sacrifice hiki kitu brother, nimekaa nje napata matatizo na vitu vingine, nime sacrifice for the people. Sikiliza brother, kitu kikubwa wewe, hata huyu mwanaume mwenzako umeshindwa kumuonea huruma. Anasafa ni bodaboda nini, unatoka unaenda kulala nyumbani kwake kweli? Hujawahi kwenda nyumbani kwa brother kulala?
Nadhani vitu vinaongea vitu haviko ukweli ndani yake. Nisikize mke wangu, si ndio? Wewe nilikuthamini ndani ya moyo wangu, ndio maana nikakuweka ndani. Ningekuwa na sikuthamini ndani ya moyo wangu, huu nisingemweka mimi ndani. Sasa leo hii wewe unavunja ile thamani ambayo nilikuthamini. Umeelewa? Kutokuumwa kwako wewe, nilishakueleza kila kitu jinsi ya kufanya, na wewe kutaka kunifuata mimi direct. Ukachukua ndugu na majamaa kwa kusaidia wale, si ndio? Ukaona wana thamani kubwa. Nilitaka nikufundishe tu. Hapa ni elimu, nikufundishe kwamba mwanaume ndani ya nyumba ana thamani kubwa sana, kubwa mno. Lakini sasa wewe unamchukua kijana akusaidie. Haya, kakusaidia nini? Na hapa huku wapi? Na unafanya nini?
Ah, usipoteze pointi. Pointi wala sio issue ya kusaidiwa. Mambo ya kusaidiwa kwenda hospitali alishapita. Lali mtoto wako, mtoto wa brother hapa. Kwa nini vitu alivyochuma dada kwa nguvu zake na mahangaiko yake umwandike jina mzazi mwenzako? Kwa kisingizio sijui unaandika jina la mtoto. Kwani hajui kama una mtoto? Afu vitu vimetafutwa mkiwa wewe na huyu mpo ndani ya ndoa. Kuna mtoto ndani ya ndoa. Sitaki kudii sana vivyo vitu. Kwa nini vitu hata bora vingekuwa na jina la mtoto? Kwa nini vitu vina jina la mdada hapa? Kwa nini wewe na huyu mna mtoto afu mnaficha? Una mtoto jamaa anajua ni mtoto wake, kwa nini?
Ah, huyu ni mama Kendrick. Ni kweli na mtoto naye anaitwa Kendrick.
Lali sio Kendrick. Kendrick yote tunajua ni mtoto wako wa huko kitambo. Lali mtoto mdogo. Amethibitisha ni wa kwako, amethibitisha ilikuwa ni siri mahusiano yenu, amethibitisha mna mahusiano. Ni kweli? Tunataka kukusikia na wewe kaka.
Jamani, jamani, hapa siko kwa sababu ya kusutwa. Hebu Mama Kendrick, hebu ongea kweli.
Sasa kusuta nani?
Nisikie mwenyewe kwa masikio yako.
Dada, hebu ongea ukweli. Kama ulivyoongea, ngoja brother.
Nisikie masikio yako.
Don't talk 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 in the laboratory. Be normal brother. Listen. Dada, tunakusikiliza wewe, thibitisha kama ulivyothibitisha muda. Au hajathibitisha brother?
Akathibitisha mbele yangu.
Alisemaje?
Ya, akasema mtoto ni wa kwako. Ila mimi na jambo moja la kukuuliza ndugu yangu.
Na vipi kuhusu mahusiano yao?
Unajua nakutamani sana. Then tu hapa busara tu zinanifanya mimi niwe hivi yani kama unavyoona. Then wewe hivi hujaona watu wote yani mpaka uje mimi katika familia yangu mimi. Then ukaona haitoshi ukaacha na mbegu. Ukaona haitoshi katika familia yangu unakuja mpaka ndani kwangu unalala.
Haya maswali hawezi kukujibu brother. Kikubwa ni aweke wazi, ni kweli au nakosea kaka?
Basi mimi leo sikuwa na mambo mengi yani. Mimi nimekuja kukuachia huyu mwanamke. Uendelee kuishi naye. Si mlikuwa mnaishi zamani? Uendelee kuishi naye mwanamke na mwanamke wako pia mtaishi na watu wanawake. Mimi nilikuwa na hayo tu ndugu yangu. Mimi nashukuru amekuja. Huo ukimya wake ni jibu tosha kumaanisha ni kweli, ndio maana ajibu. Leti kama ingekuwa sio kweli basi angekuwa na uwezo hata kujitetea, lakini hata kujitetea anashindwa kuonyesha kila kitu ni kweli. Na hizi video zake kwenye simu basi na huyu nani kwenye nyumba yake, kwenye chumba chako.
Muoneshe nazo hizo. Brother, ulikuwa unaenda nyumbani kwa huyu jamaa, unalala ndani, unaenda kuoga, unafunga kibwebwe kabisa kama mwenye nyumba. Kwa nini?
Huyu nani? Huyu kama sio wewe. Na mimi nimekujua kwa sababu yako.
Nionyeshe kwenye kamera.
Nionyeshe. Naonesha.
Hapana, tuongea mama, sikuzungumza jamani haya.
Basi kili, basi kili. Kama nionyeshe hizi picha hapa, hii unaenda kuoga na hii sijui upo ndani, watu wamepiga dirishani, nionyeshe. Brother, mimi naonesha.
Ah, sikia, wewe sifanye kitu moja.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.